Miaka 5 na hiyo miaka 5 ingine ambayo tunaelekea pale mbele. Na hatuna shaka ya kwamba yale ambayo tuliweza kuwaahidi wananchi hawa yataweza kutimika. Rais, wakati ambapo tulitembea hapa Igembe, kuna mengi ambayo tuliweza kuwaahidi hao wananchi na najua yataweza kufanyika. Leo hii VC wa Chuka University ameweza kutembea hapa na ako kwa nyumba, Profesa Joka, na huyu profesa, His Excellency, ametupatia campus hapa Meru, na hiyo ya campus ni ile ambayo tukiwa pale Auki tuliambia wanafunzi ama tuliambia wananchi ya kwamba itaweza kufanywa gazetted kwa hiki kipindi chetu, na najua kwa mwaka huu tutakuwa na university mpya hapa. Your Excellency, kuna ile miradi ambayo imekwama. Hao wananchi nilikuja nikawaambia, kwa hiyo, kwa ile miezi 6 ya kwamba kuna hela ambazo umeweka kukwamua miradi yote katika taifa hili, na ikiwamo barabara zetu hapa Igembe, sababu tuliachiliwa, sababu tulikufuata, His Excellency. Tukaambiwa sisi tumekufuata, tuende tuchukue maendeleo kutoka kwako. Saa hii tunawaambia hayo maendeleo tunayachukua. Bwana Yesu asifiwe. Munakumbuka tumepitia madharau mengi. Your Excellency John Paul, niko na miaka tu 28. Na wakati ambapo nilikufuata, niliambiwa ya kwamba kuna watu ambao siwaheshimu. Na kwa hivyo nikapigwa sana hapa na wengine wetu. Na Your Excellency, nataka kukuhakikishia ya kwamba kile chote ambacho unataka tufanye katika taifa hili, sisi tuko tayari kufanya. Sababu unapenda vijana na unapenda viongozi waweze kuinuka, sio viongozi waweze kukanyangiwa chini. Sisi tumeinuka tukafika hapa sababu ya yale mafunzo ambayo umetufunza. Na niseme haya mchana ya kwamba huyu rais ambaye mnamuona hapa, wakati ambapo mlinichagua, kila wakati akiona mambo yangu yakiwa kombo, enda vibaya kidogo, huwa ananirekebisha sababu ni mzazi mwema. Wale wengine ambao walisema mimi niliwadharau, hakuna siku hata moja wamewahi nipa mawaidha vile ambavyo mimi kama kiongozi nafaa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, Rais, mimi ni kijana wako na nitaendelea kukufuata vile ambavyo utataka tufanye. Your Excellency, kuna barabara mahali ambapo hakuna rais hata gavana hajawahi kanyanga huko. Mahali ambapo tulikuwa kule chini. Lami, na najua tutaweza kuifanya Kilili na kuenda pale Kisimani, Gatithine kwa Mheshimiwa Muthomi Njuki. Kuna ingine ya majani chai hapa juu, kutoka hapa Kiegoi, Kinyanka mpaka kule Athi. Unakumbuka tulijipeana ama tulipeana hii commitment tukiwa pale Auki na tukasema ya kwamba tutaweza kufanya ile barabara. Kumbuka nikaweza kuwa na KMTC hapa Maua. Hiyo KMTC iko na watoto saa hii. Na nakuomba sana, His Excellency, tuweze kuinua hata zaidi. Kumbuka, Maua ni constituency kubwa sana, na Maua ni town kubwa, ndiyo ya pili kutoka Meru Town. Tuko na hospitali hapa ni level 4, saa hii inafaa kuwa level 5. Haina wondi za wanaume. Kwa hivyo kwa hii serikali, Your Excellency, tusaidie ili ikaweze kuwa na zile ward. Bwana Yesu asifiwe. Pastors wetu hapa waliweza kuyazungumza mambo ya akina mama wetu, na wakawa mama wanauzia nje. Haya mambo tumeyazungumza na rais mara si moja, na najua rais ataweza kutekeleza jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani vile ambavyo tutaendelea kuzungumza na rais, najua tutazidi kumwambia mambo mengi, lakini tuseme tu, ama tushukuru Mungu sababu rais wetu, watu wengi huwa wanajua ukivuka ile ng'ambo ingine unaenda unabadilika. Siku ya leo anatudhihirishia ya kwamba Mungu akikuinua, bado unafaa kurudi umwambie ni asanti ili akupatie mengine makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Wananchi wa Meru, Your Excellency, Siku ya Alhamisi walikuwa na furaha nyingi sana, sababu kijana wetu mmoja katika ama kutoka Meru hii, katika hii serikali ya Kenya Kwanza, tulianza kupata ama kuvuna matunda kutoka kwa hii serikali, na tukapata naibu wa spika wetu kule Seneti, bwana Mr. President, na bado tutazidi kukufuata na kukufanyia kazi. Your Excellency the Deputy President, umekuwa rafiki wetu. Ukweli mambo mengi umekuwa ukitufunza na kutuonyesha njia ya kufanya mambo. Umekuwa mkakamavu na ukaweza kutufanya sisi pia tuwe na ukakamavu. Munakumbuka Deputy President hapa hata alifungwa. Yaani unaweza kufikiria siku ya leo mfungwa ambaye alikuwa gerezani leo ndiye naibu wa rais. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli Mungu hutoa watu mbali. Na vile ambavyo Mungu amekupangia hivyo ndivyo inafanyika. Kwa hivyo hatutategemea wale watu ambao hujifanya ndio hufanya, lakini tutategemea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa hayo yote ambayo nimeweza kuyazungumza, Your Excellency, lakini nadhani ukikuja kuna hawa mahasla wako hapa Maua walichomekewa na nyumba siku ya Alhamisi, zaidi ya watu wanane wako na mkaza ama walipatikana na mkaza, ni wanabiashara wakubwa hapa Maua, lakini tutajua vile ambavyo tutaweza kuwasaidia. Kwa hivyo kwa wakati huu nataka kukaribisha Mheshimiwa Ndindi Nyoro aweze kuzungumza kwa niaba ya wabunge wengine.